Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na warafiki. Gen Z sasa hivi wameamua kabisa, yani wanacharaza, wanacharaza mpaka yamefikia Gen Z wanaanza kuongelea kuhusu Nifa. Wanasema Nifa, maneno umekuja nao kutoka magereza usituletee. Kama umeenda kuambiwa vitu, kama umeenda kupewa kitu, kama umeenda kutishiwa maisha, ni wewe, usituletee hizo habari. Sisi hatutaki kujua chochote. Kama umeachiwa, nyamaza kimya, uguza magonjwa yako uliokutoka nao huko magereza, lakini sio tena unaanza kuongelea sijui mimi ni msemaji wa vijana sijui nini. Huwezi ukawa msemaji wetu hata mara moja. So guys, tuende kuangalia hiyo video.
Tulioko hapa wote 1800, tuhakikishe taarifa zozote zinazojitokeza kwa sasa tuzipuuze. Taarifa za polisi zipuuzwe, taarifa za wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa zipuuzwe, taarifa za wasanii, watu ambao tulikuwa nao zipuuzwe, taarifa za akina Nifa zote zipuuzwe. Hii mikakati yao haina wala miguu, ipuuzwe. Hii ni safari yenye vita vigumu. Hii ni safari ambayo inatakiwa tuwe smart. Genzi tuko vizuri, tuko smart. Kwa hiyo haya mambo yao, mipango yao ya hovyo hovyo, huyu mama kayaboronga jana, alafu leo anamwachia Nifa ili aje kutupoza hasira zetu zilizojaa kifuani. Ni hivi, utajijua na Nifa wako. Nifa hatuongee nini, ugaregare chini kutuomba nini, tutakupuuza kama tulivyompuuza Antiruru. Puuzeni. Narudia vijana, puuzeni. Sisi ndo tunaopitia maisha magumu, sisi ndo tunaopigwa kodi, sisi ndo tulionyimwa ajira, sisi ndo tunanyanyaswa mawinga machinga mjini, sisi mabodaboda ndo tunaonyang'anywa mafunguo bila 30,000 utoboi. Oya masera tutoke tukaichukue Tanganyika yetu. Maisha haya sio maisha tunaotakiwa kuishi sisi vijana. Nendeni kwenye mastendi ya mabasi, vijana wamechoka, sauti zimekuwa nzito, umaskini. Unakuta wapiga debe wanagombania shilingi 200. Unakuta wapiga debe choka mpaka unasema huyu ni Mtanzania kweli? Tokeni nyinyi wapiga debe, hayo sio maisha yenu. Nchi ikipata viwanda vya kutosha, nchi ikiwa na uwekezaji wa kutosha, hizo sio kazi za kufanya. Nyinyi vijana mmekata tamaa. Vijana wamejazana kwenye mastendi, wapiga debe, sijui wengine wanauza mahindi. Umekaa kwenye basi unasafiri, mtu anakupitishia mahindi mapuani, yani fujo fujo tu ili msafiri usisafiri kwa raha. Umasikini tuliotengenezewa na CCM, biashara za kijinga kijinga ndo zimekuwa nyingi mjini. Umekaa huna hili wala hili, anapita mtu sijui anauza vipande vya kuku anakupitishia kwenye mapua, biashara, mayai hapa, mayai hapa. Hizo sio biashara zetu. Unakuta majitu mengine analo mbaya, unauza pale charger, sijui unauza power bank, gari linataka kuondoka ndo liabiria likorofi ndo linakuagiza, linafungua kioo, leta hiyo power bank babake, afu ndo gari linachomoka. Hayo sio maisha yetu, maisha kuteseka teseka kama hayo. Ndio maana tukilala usiku hatulali usingizi ulio mnono. Usingizi wa maskini ni mang'amung'amu usiku mzima. Ushawahi kuona mtu amelala alafu anaamka kupumzika? Ndio maisha ya mtaani. Mbona watoto wao wakilala wanaota tu wanapokea mabriefcase ya mafedha? Mbona wakilala wanaota tu wanajenga magorofa, wanaongeza magari, maadi ya magari. Sisi tukilala tu unaota sijui nyoka amejivirigisha mwilini, unaota unakabwa, unaota unaingia kwenye shimo, yani unaota fujo fujo tu ili usipumzike. Hangaiko mihangaiko. Makanisani ni makelele. Sisi ndo twakuanguka anguka mapepo ovyo ovyo. Mbona wao watoto wao waanguki mapepo ovyo ovyo makanisani huko? Fujo fujo tu. Yani haya sio maisha yetu. Haya sio maisha yetu. Wewe Asha, wewe Asha, Juma, nyinyi mnapendana. Mnavyochukiana ndani humo sijui ni kwa sababu ya umaskini. Juma umetoka kusajili laini, Asha ametoka kuuza matembele mtaani. Mkirudi ndani mnanuniana masaro bana, mnakuwa kama twakiduku na mwakinyo. Sio maisha yenu. Nyinyi mnapendana sana. Mkipata hapo ajira, nchi katengeneza ajira, mkatengenezewa kilimo cha kisasa, ufugaji, mkapewa mitaji, nyinyi mkapata fedha, ndani humo mtaheshimiana. We Asha na Juma mnapendana sana. Umaskini ndio unasababisha ndani mnakunjiana miuso. Unakuta kijana ana miaka 25, 26, Ana sura imekomaa kama majani ya kunde yaliyochemshwa. Ana sura imekomaa kwa sababu ya umaskini. We kutwa nzima una nini lile mgongoni, redio lizito lile la kusajili laini, kutwa nzima tunasajili laini Tigo, Voda, Airtel, M-Pesa, sijui nini, tunakuwekea vocha bure. Oya, hayo sio maisha yetu. Sio maisha yetu. Haiwezekani nchi wazee wanastaafu kila siku, halafu sisi vijana tunakosa hizo ajira. Haiwezekani hata kidogo, tusikubali. Majitu majinga majinga yale ambayo yameferiferi mashule kule ndio yanarudi kuingia bungeni, halafu sisi tunateseka tunateseka, tunatelekezwa, tunanyimwa ajira, tunanyimwa fursa, tunauliwa, tunatekwa, tunakimbia nchi. Halafu mazee mazee ndio yanabaki nchini, majinga majinga ndio yanaingiza bungeni, mapumbavu mapumbavu ndio yanakuwa wabunge wa diwani. Halafu sisi tuliopata elimu, tulio wenye IQ tunatelekezwa. Ukiongea umeisha, ukiongea ukisikika umekufa. Tusikubali. Leo hii nchi yetu tukiona hata KST unatamani uingie hata kwenye kichuguu jifiche. Umeona tu ST, unasikia kuhara hata kama hujala maharage. Unasikia kutetemeka mwili mzima, unakiona serious, serious, sichekeshi. Ndo maisha ya Mtanzania sasa hivi. Kijana wa Kitanzania umaskini wake, shida zake, akiona KST bado anajificha kwamba anakuja kutekwa. Hayo ni maisha. Wa vijana tulio wengi tumejificha, vijana tulio wengi tumekimbia nchi kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya kupaza sauti. Nasema hivi, tupazeni sauti, tutokeni tukaikomboe Tanganyika yetu. Sauti ya mtetea haki moja ina watu maskini na wenye shida nyuma yake milioni 1.
Yes guys, mmeona video ilivyokuwepo. Nakwambia kweli, Tanzania hakuna amani, tuseme ukweli. Ukianza kuona watu wanapishana maneno hivi, kuna vuta ni kuvute, serikali anavuta upande wake, vijana anavuta upande wao, wazee wanavuta upande wao, ujue hiyo nchi inaelekea kubaya. Mimi nataka niseme kitu kimoja, pande zote, kama kweli sisi ni Watanzania, tusipokuwa makini, hii nchi yetu tutaipoteza. Mimi nasema ukweli, hii nchi inapoelekea tunaenda kuipoteza. Tusidanganyane. Unajua vita inaanza hivi chini chini, kidogo kidogo, inaenda huku, inafanya hivi, mwisho ndio inakuja kukua kukua kukua, watu wanaanza kuwa makundi makundi. Yale makundi ndiyo yanayomaliza nchi haraka sana. Ni sawa na kama mtu uliingiwa na mchwa. Mti ukishaingiwa na mchwa, mtu upo kule ndani anakula anakula, huku mti kwa huku nje unaona ni mzuri, lakini kwa kule ndani yani wanautoboa, wanaumaliza, wanaumaliza. Wakati wanakuja kutokea huku nje, mnakuja kuwaona huu mti una mchwa, hakuna kitu ndani, ni matope tu aliobakia kule ndani. Sasa na Tanzania naiona mnaipeleka huko, mkiendelea kunyonyovua hivi tu, kila mmoja anaivutia huku, kuna mmoja anaing'ata huku, anaifanya hivi, tutakuja kushtukia tu asubuhi tunakuja kuamka kibarua kimebadilika. Lakini tunaombea Mwenyezi Mungu nchi yetu siwe kama hivyo. Tusikilizane, kama ni vijana, kama ni serikali, kama ni wazee, hebu kaeni pamoja, muelewane, kila mtu aambiwe kosa lake na mwanze kusolve kwa umoja, mjue tumemaliza hizi tofauti zetu tulikuwa tunapigia kelele. La sio hivyo, hii nchi mtaipeleka kubaya sana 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 sana. Nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye.